BMG pamoja daima.
Katika kumbukumbu yangu nilipata fursa ya kutembelea takribani mikoa yote na halmashauri zote kama sikosei. Lakini nilipopata fursa hiyo ya kutembea, nilipata fursa ya kuongea na watumishi wote wa umma katika mamlaka za serikali za mitaa. Kati ya ajenda zote nilizojadili, niliweza kuweka kipengele maalum cha umuhimu wa maafisa maendeleo ya jamii katika mustakabali wa Tanzania katika halmashauri zote. Na nilifanya hivyo ni kwa sababu ninawafahamu katika fani ambayo imekuwa haipewi kipaumbele ndani ya muda mrefu, na katika wataalamu ambao mimi naitwa ni voiceless, watu wasiokuwa na sauti, ni maafisa maendeleo ya jamii. Na ndio maana niliamua kuweka ajenda mahususi katika mikutano yangu yote katika halmashauri yako zote, nini umuhimu wa maafisa maendeleo ya jamii katika mchakato wa maendeleo. Na katibu mkuu, nikwambie, hawa maendeleo ya jamii kwa kipindi chote, katika watu ambao wanadharaulika sana ni maafisa maendeleo ya jamii. Na hata ukienda kule maofisini kwao, ile ofisi iliyochoka sana, mtu wa mipango anapewa ofisi nzuri, elimu ofisi nzuri, afya ofisi nzuri, ujenzi ofisi nzuri, kilimo ofisi nzuri, lakini maendeleo ya jamii ukikosa ofisi zote unaweza kuwapeleka hata karakana uende wakakae huko, ndio maafisa maendeleo ya jamii wanapokaa. Na hili ndugu yangu Badru ambaye ni mkurugenzi msaidizi katika wizara yako, simama kwanza wakuone, anafahamu alivyokuwa kule Kisarawe. Kipindi hicho ofisi yao ndio iko karakana kabisa, sehemu ya store ya kuwekea magari, na wao ndio wapo humo humo mpaka uwachungulie. Kaa chini bwana. Nia yangu katibu mkuu ufahamu, katika watu muhimu sana katika mchakato wa maendeleo yoyote kule ni maafisa maendeleo ya jamii, ni agent of change katika nchi. Lakini katika watu ambao muda mrefu wamekuwa hawathaminiki vya kutosha ni maafisa maendeleo ya jamii. Na mimi mpaka nilikuwa nawafananisha kama spare tairi ya gari. Gari spare tairi haitumiki mpaka siku gari imepata pancha. Ndio hapo utapoona umuhimu wa spare tairi. Na spare tairi hiyo, hata gari ikipata pancha, ukiziba pancha, spare tairi hiyo unaamua kuirudisha kule kule ilipokuwa inakaa nyuma ya gari ama uvunguni mwa gari. Ndio maafisa maendeleo ya jamii walivyokuwa wakitumika kipindi chote. Wao kazi yao, katibu mkuu, wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ya chanjo, ndio watatafutwa afisa maendeleo ya jamii akahamasisha ajenda ya chanjo. Ni kama spare tairi tu, jambo la dharura likitokea limeisha basi. Tunaposema siku ya kula dawa za minyoo, watatafutwa maafisa maendeleo ya jamii wakaihamasishe jamii kwa ajili ya ajenda ya minyoo. Tunapoona kwamba watu wana mabusha sana, mtu wa kuhamasisha watu kwa ajili ya kwenda ajenda ya mabusha, siku ya mabusha, utamtafuta afisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kwa kipindi chote maafisa maendeleo ya jamii wamekuwa underutilized katika maeneo yetu ya kazi. Lakini jambo la ajabu, ukienda katika kada ya maendeleo ya jamii ndio utakuta wasomi wengi sana wa maendeleo ya jamii. Humu wameanzia kuanzia certificate mpaka PhD zimejaa humo. Mkutano huu ukisema usimamishe watu wenye masters, Naomba watu wa Manual Masters enko simame niwaone. Hii nakupa ishara ni kwamba ni kada iliyokuwa na wasomi, manake hawa wote ni potential heads of departments popote. Ni eneo lililojaa wasomi wengi wabobezi, lakini kipindi kirefu sana wamekuwa hawatumiki vizuri ipasavyo. Ndio maana ni mara chache sana nenda halmashauri yoyote ama sekretarieti ya mkoa upate gari la maendeleo ya jamii, ni wachache sana.